Sababu tumetangaza kandarasi ya mambo ya affordable housing. Hapa Taita Taveta County tunataka kujenga nyumba 2,000 hatua ya kwanza, na hizo nyumba 2,000 nahitaji vijana 1,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Taita Taveta mko tayari? Wanjukini mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi, ama namna gani? Kama ni kazi ya architect mkuje, engineer ukuje, mtu ya electrician akuje, ule mwingine plumber akuje, ule wa mason akuje, ndio tufanye hiyo kazi kwa pamoja, tupange ajira ya hawa vijana. Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu huyu bwana Bwire, si ndio? Huyu John. Lakini John ni ule mbatizaji ama John gani tena? Yohana huyo huyu tumekubaliana na yeye pia, kila ward, ati anaitwa Kioko, huyu Kioko, tumekubaliana kila ward ajenge ICT hub, mahali hawa vijana wataenda kung'ang'ana na kompyuta. Akishajenga hiyo ICT hub, mimi nitalete stima, mimi nitaweka makompyuta, mimi nitalete waalimu, mimi nitaweka internet. Ndio hawa vijana wapambane pale na kupanga ajira ya mtandao, yaani ile inaitwa digital jobs. Vijana tunaelewana? Vijana wa hapa tunaelewana? Mtajipanga hapo ndani. Vile vile, kwa sababu leo nimefika hapa, mimi nataka niwaulize, unajua pale nyuma tumekuwa na mpango ya matibabu ambayo ilikuwa na ubaguzi, kwa sababu ile bima ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na payslip, yaani watu wako na pesa, mtu ameajiriwa ndiye alikuwa anaruhusiwa kuwa na hiyo bima. Ya pili ni mtu mwenye ako na pesa, ako na uwezo.